Zungumza. Mimi taarifa zangu ni kama vile ambavyo mnyama Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika hapo jana alitanguliza mguu mmoja kuelekea fainali, bado mguu unafuata. Vipi GB 64? Kwema, na tunataraji kuona mguu wa pili ukifuata katika hatua ya robo fainali, ya nusu fainali kuelekea fainali.
Unajua sisi ni watu wa mpira, sawa, especially mimi GB 64. Alionipa jina hili hakukosea. Ni mtu ambaye naenda na data. Kwanza sasa hivi tuna takribani miaka 8 hakuna nusu fainali yenye goli zaidi ya 2. Si umeelewa eh?
Hakuna
Yaani jana Berkane ndo amevunja rekodi. Kashinda goli ngapi? Goli 4, lakini amekutana na nani? Amecheza na Mpemba mwenzie. Aina ya mpira ni huu.
Mpemba tena
Umeelewa eh? Mpemba mwenzie. Mimi nawaita Wapemba tu wale. Umeelewa? Kwa hiyo amecheza na Mpemba mwenzie ndio amepata goli ngapi? Goli 4. Lakini nusu fainali sasa hivi ni takribani miaka 6 mpaka 7. Haijawahi kutokea nusu fainali ina goli 4. Sawa, kama mtu ana data aje anikosoe. Lakini nusu fainali ni goli 2 kushuka chini 1. Na mfano mzuri tumeonyeshwa kwenye nusu fainali za klabu bingwa. Mechi zote mbili zimeishia kwa bila bila. Mechi ya Orlando Pirates na nani? Na Pyramids, mechi imeisha bila bila. National Al Ahly na Mamelodi Sundowns imeisha bila bila. Hata msimu wa mwaka jana ukiziangalia mechi moja ilikuwa nusu fainali ya kwanza ilikuwa 1-0, nusu fainali ya pili ilikuwa bila bila. Mechi zimeenda kuishia away kwa 1-0 kwa goli 1-1. Ndio nusu fainali watu wakapatikana wana fainali. Ukija shirikisho vivyo hivyo. Kwa hiyo Simba kupata goli 1, sawa eh? Ni sahihi kabisa. Umeelewa bwana, ni sahihi kabisa kupata goli 1, sawa eh? Tunaweza tukaenda South Africa na tukaenda kufanya kitu chochote. Kwa sababu kwanza South Africa Simba ni nyumbani. Yaani Simba ile mechi ya jana ilikuwa ni home. Umeelewa eh? Na hii mechi tunaenda kucheza South Africa, mimi nahesabu ni home kwa sababu South Africa Simba ni nyumbani. Tunaijua South Africa nje ndani. Alafu Simba haijawahi kwenda South Africa ikiwa ina matokeo. Umeelewa bwana? Ina matokeo mkononi, alafu ikaenda ikafeli. Simba ilicheza na Santos hapa, tulitoka sare ya 2 na bila bila. Tukaenda kutoa sare ya 2-2 na Santos nyumbani kwao, tukamtoa Santos ya South Africa. Sijui kama watoto wadogo wa sasa hivi wana Santos.
hawa,
Umeelewa? Simba tulicheza na Super Sport mpaka wanakuja kumchukua Matola. Umeelewa bwana? Simba hapa ilitoa sare ya 1-1, tukaenda kwao tukatoa sare ya 2-2. Simba ikasonga tena wapi? Ikasonga mbele. Simba ilipoteza mechi na Kaizer Chiefs tu, na tulianzia away, sio home. Tulianzia away tukafungwa goli 4, tukaja hapa tukashinda goli 3, tukatoka kwa different ya goli 1, na kocha wa Kaizer Chiefs alifukuzwa nini? Sasa hawa watu wa Yanga hao, yani wakunitakuwa kusudia kunita hapa, wanadai kwamba ushindi wa goli 1 ni mchache. Lakini mimi kama GB 64 I have a memory kwamba Yanga alishindwa kutafuta goli 1. Umeelewa bwana? Na MC Alger goli 1 tu alishindwa kulitafuta. Umeelewa? Vigezo vyao wanakuambia kwamba Yanga sawa kule alikuwa kwenye klabu bingwa, wewe uko kwenye shirikisho. Lakini Simba alishafanya haya kwenye klabu bingwa. Simba alishaifunga Horoya Athletic Club. Umeelewa?
kuelewa vizuri
Goli 7-0 mpaka timu imevunjika, mpaka leo timu haieleweki. Sijui umeelewa?
Oroya,
7-0. Wakati huo Horoya anashika nafasi ya 6 na tulikuwepo naye kwenye African Football League. Baada ya kufungwa goli 7, tajiri wake akasema siwezi nikapeleka timu hii kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi najitoa, ndo akaingizwa Enyimba. Sijui umeelewa?
kuelewa vizuri
Simba ameshaifunga AS Vita. Kashaifunga AS Vita pale 2-1. Simba ameshaifunga AS Vita goli 4. Umeelewa bwana? Kwenye hiyo hiyo klabu bingwa Simba ameshamfunga nani? Ameshamfunga Jwaneng Galaxy. Kama hizo wamesahau zilikuwa mbali. Mwaka jana. Umeona memori zao zilivyokuwa ndogo, vichwa vyao vidogodogo hivi. Mwaka jana Jwaneng Galaxy, sawa, anakuja kufungwa na Simba goli 6. Ilikuwa ni klabu bingwa au shirikisho? Umeelewa? Kwa hiyo hizo mechi tatu mimi nawaambia, wao wanasema goli moja kubwa kwa sababu ile ni klabu bingwa, wao walishindwa kutafuta goli moja. Hii shirikisho. Sasa tuje AS Vita, waniambie ilikuwa ni shirikisho? Umeelewa?
ubingwa ile.
Jwaneng Galaxy goli 6 ilikuwa ni shirikisho. Horoya Athletic Club goli 7 ilikuwa ni shirikisho, na mechi zote zilikuwa ni mechi za maamuzi. Sasa waniambie hizi mechi zilikuwa shirikisho?
E bwana, watu wa maamuzi ni watu wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako Uchebe, unakubaliana na hili?
Mimi nataka hapana, na siwezi kubaliana nayo. Klabu ya Yanga itabaki kuwa klabu ya Yanga tu. Sisi ndio tulishacheza hadi fainali ya mashindano, wanaopiga kelele wanaosema kwamba wameshatanguliza mguu moja uhakika wa kucheza fainali. Sisi tulishacheza muda mrefu, tulishachia watoto kama hao hapa waendelee kucheza huko wapi? Shirikisho. Umenielewa? Anavyosema ni kazi ngumu sana kupata goli moja kwenye klabu bingwa, na narudia kusema Hiyo ni kazi nzito sana. Umenielewa? Nataka nikukumbushe, amemtaja hapa Jwaneng Galaxy, amesahau kumtaja Udi Songo. Muulize Udi Songo hapa kwenye klabu bingwa huko huko, yana kipindi kile anajitafuta kwenda kucheza makundi, alishindwa kumtoa nani? Udi Songo, akatolewa. Mwisho wa siku akaja tena, kuna safari aliifunga kwenda kucheza, anatafuta kwenda kucheza nini? Makundi, klabu bingwa, akatolewa na Jwaneng Galaxy. Mnakumbuka hizo rekodi? Haya, haitoshi. Vile vile wanavyosema leo wanaenda kucheza South Africa. Wao South Africa wamemtaja Santos na nani? Na Kaizer Chiefs. Nataka nikukumbushe. Mnakumbuka Orlando Pirates pale alimtoa nani? Huyu akiwa robo finali anaitafuta kwenda nusu finali. Alitolewa na nani? Wanawasha hadi moto pale South Africa ule uwanja. Wanapigwa faini ya kwamba hizi ni imani za kishirikina. Mnakumbuka? Mnamkumbuka pia huyo huyo Kaizer Chiefs anamtoa huyu pale pale kwao. Mnakumbuka? Kule anaenda anapigwa goli 4, anakuja hapa anashinda goli 3. Alitolewa yule ni Mchina yule. Yule South Africa, Kaizer Chiefs ni kutoka China. Si South Africa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, hata kama ametanguliza mguu mmoja kwenda kuhakikisha kwamba anacheza fainali, safari yake haiwezi kufika popote. Safari ya matumaini ya Simba imeishia hapa. Na wataondoka kwa furaha na vigelegele vya kumshukuru nani? Kupata goli moja kupitia Charles Ahoua. Yule ndio man of the match, ndio mtu ambaye alionyesha uwezo.
Anatakiwa amalizie MVP wa ligi ya Tanzania.
Lakini ngoja
MVP?
taratibu.
Wa ligi ya Tanzania.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Umesikia? Huko utanichokonoa, nitakupa mafurushu shindo kuyabeba. Kwa sababu tuna watu wazito huku Yanga. Umenielewa? Akitaka tuwataje huku, tutawataja watu wazito kweli. MVP anakuaje ana goli 8 za penalty. Alafu kuna mtu ana goli 12 no penalty. Unamfananisha huyo? Eti nakuuliza wewe.
Mia tena huyo.
Ngoja. Ana goli 12, 8 penalty. Mwenzie ana goli 12, no penalty. Nani MVP? Nani MVP?
Mimi tena mnaniuliza, mnamuuliza JB.
Hata nyinyi waandishi jibuni.
Hebu
JB yupo kwa sababu
Ngoja tati.
ngoja basi. Unajua sawa, tuzungumze mpira. Sawa eh? Swali nilouliza ni rahisi sana. Yeye alisema kwamba goli moja Simba ili ni shirikisho. Wao walishindwa kutafuta goli moja kwa sababu kule klabu bingwa. Nimempa mechi tatu anijibu. Hizi mechi zilikuwa ni klabu bingwa au shirikisho? Anazunguka anapitia huku. Wewe unataka kuja hapa chama unaanza kutokea Chamazi huko sijui wapi uzunguka. Wa nini? Nataka direct to the point. Umeelewa? Ajibu swali langu. Mechi ya Jwaneng Galaxy goli 6. Mechi na ya Uloya Athletic Club na Simba. Sawa, goli 7. Mechi ya AS Vita goli 4. Mechi ya AS Vita goli 2. Hizi zilikuwa ni mechi za shirikisho.
hizo zilikuwa.
Mechi na Nkana, Simba anatanguliwa goli 1 hapo. Umeelewa hapo? Anafunga nani? Watabwalia. Simba akawa na mzigo wa goli 3-1 aggregate. Simba anatafuta tena goli 3 na anazipata hapo hapo Benjamin Mkapa. Wao umeshindwa kutafuta goli 1. Hii nayo ilikuwa ni shirikisho.
Ngoja nikwambie, ngoja.
Jibu swali. Mimi nataka ujibu maswali, sio usizunguke zunguke.
Sikiliza, mimi sikiliza, ndio maana yeye ngoja kwanza. Sisi hata pia tumeconceive kucheza finali, tumecheza robo finali, klabu bingwa. Mnakumbuka msimu uliopita tunaenda kucheza robo finali na Mamelodi Sundowns. Umenielewa? Tunatolewa kwa figisu figisu. Tulimtandika mtu hapa game ya kimaamuzi. Game ya nini? Ya kimaamuzi na Belouizdad. Kutoka wapi? Algeria. Tunamtandika goli 4 hapa. Tulienda kwake kule tulikufa goli 3. Tunakuja hapa kila mtu amemkatia tamaa Yanga kwamba kumpiga yule Belouizdad haiwezekani. Tukaja tukamfunga goli 4 hapa Benjamin Mkapa. Umenielewa? Kwa ukitaka kuzungumza rekodi za nyuma eti kwamba mimi nilifanya 1 2 3, mimi na rekodi kubwa kuliko yeye.
Mwandishi anijibu swali, jibu swali, jibu swali.
AS Vita wakati huo, ngoja kwanza. Alitamba wakati wake, ngoja. Sikiliza, mimi swali langu ni moja. Ndio maana nimekwambia ukipata ushindi klabu bingwa, ukipata ushindi au goli klabu bingwa, wewe ni mwanaume, unatakiwa upigwe makofi. That's why na yeye wakati anafanya vizuri klabu bingwa, tulikuwa tunampigia makofi, tunamshangilia kwamba Simba tunamuogopa. For this time tunamwambia bwana, unacheza shirikisho, achana cheza na watoto wenzio. Sisi huku tumetoka kwenye hatua za wanaume, tulikuwa tunapambana kiume, vita imetushinda, tunarudi kujipanga.
Bwana.